Sulemani mwana wa Daudi, tena ni mfalme. Basi mtu huyu alimjengea Mungu hekalu, hekalu takatifu. Ilikuwa siku moja usiku, Mungu alimtokea Sulemani kwenye ndoto, akasema, omba utakalo nami nitakupa wewe. Sulemani akasema, E Bwana wangu, umenitawaza niwe mfalme badala ya baba yangu, nami ni mdogo, sijui ipasavyo kuyapambanua na kuhukumu Israeli yote. Nipe moyo wa adili, nipe moyo wa adili, maana sitaweza kupambanua Israeli yote, watu wengi hivi. Ndipo Mungu akamwambia Sulemani, umeomba hekima, nami nimekupa na vingine vyote, kwa sababu umeomba jambo hilo jema. Hekima, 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 tuombe Mungu hekima, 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 tuombe Mungu hekima, hekima ndani ya kanisa, hekima, tuombe Mungu hekima, hekima itatuvusha mbali sana. Hekima, tuombe Mungu hekima. Hekima, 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 muombe Mungu hekima, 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 muombe Mungu hekima, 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 muombe Mungu hekima, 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 tuombe Mungu hekima. Kanisa la Mungu twahitaji hekima ili tusonge mbele, twahitaji hekima, maana duniani kuna mambo mengi sana yanayotuvuruga. Tunakutana na majaribu mengi sana, bila hekima tutafanya vibaya. Twakutana na changamoto na mitego mingi sana sana, yeah. Tunahitaji Roho Mtakatifu awe ndani yetu ili tupate hekima, hekima,